Baada ya Rais Dr. William Ruto kuhamisha baadhi ya mawaziri katika wizara tofauti, siku ya Jumanne, waziri wa utalii Daktari Alfred Mutua alikabidhi wizara ya mambo ya kigeni kwa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
I think anybody who knows you is that you are very diplomatic in everything that you do.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiahidi kuweka kipaumbele maslahi ya Wakenya hapa nchini, barani Afrika na pia kote ulimwenguni, lengo lake likiwa ni Wakenya kufaidika pakubwa kupitia kupata kazi katika nchi za kigeni.
In this ministry, I shall promote, protect, and project Kenya's interests globally from the bottom up. This will entail a new focus of digital diplomacy, where we transact in real time, engage with the national, regional, and global audiences, and promote Kenya's interests and values in the conduct of our foreign policy.
Jitihada za kuondoa vikwazo vya kufanyia biashara baina ya mataifa barani Afrika na pia barani Ulaya zitawekwa ili kukuza uchumi wa Kenya na pia kuwaruhusu Wakenya kutangamana na pia kutembea katika nchi tofauti bila ya vizuizi mipakani.
I will use my new platform to pursue the purpose of the Africa Continental Free Trade Area and other regional economic blocs. In other words, we are going to intensify Kenya's economic diplomacy. Our engagement will be governed by the principle that Kenyans outside our shores should enjoy their fundamental rights and protection by the government of Kenya as they pursue their goals and aspirations within the confines of the laws of host nations.
Aidha, Kenya imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizo na ushawishi mkubwa wa kutatua mizozo katika nchi za kigeni, hivyo kuipa wizara hiyo kipaumbele cha kuzuru na kusuluhisha matatizo katika nchi zinazokumbwa na mizozo.
Kenyans should have the comfort of knowing that as a player in the international relations, Kenya has the structure and instruments for resolving any disputes in a manner that protects lives, property, and the freedoms. We believe, and our conduct in global affairs reinforces our confidence, pride, and dignity as a people. This is because we have built a republic that continues to win the respect of our peers globally.
Daktari Alfred Mutua amedokezea mafanikio yake katika kuimarisha diplomasia na mataifa mengine kote ulimwenguni na pia kuiweka wizara hiyo katika nafasi tajika katika muda wa mwaka mmoja.
In the months that I have served, nearly 1 year, at the helm of the Ministry of Foreign Diaspora Affairs, I have had the honor and privilege to advance Kenya's national interest in the international arena by enhancing strategic bilateral and multilateral partnerships, including reigniting friendships with the brotherly countries of the Global South. The ministry has also worked tirelessly to champion issues of peace and security, as well as sustainable development at the continental level in the spirit of positive Pan-Africanism.
Fredrick Wambua, Undugu TV.